Unajua ni mzuri sana, ni handsome, nakupenda, unanivutia, una bodi nzuri, sura nzuri. Utamani kuwa na mimi? Nijibu basi. Upo na mtoto mzuri, unaogopa nini? Au unahofia nini? Unajua kule kazini unafanyaga kazi sana mpaka usiku, na kuonea hadi huruma. Afu unanikoshaga pale unapopigaga wazungu, unaongea kizungu. Natamani tu nifundishe na mimi, nifundishe basi.
Kweli Mungu mkubwa kweli. Kuna waganga zaidi ya waganga. Yaani yule nyumbu hajaniona. Du, kweli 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 katika maisha yangu nimeamini kuna waganga waliopitiliza.
Kweli Mungu mkubwa. Mungu mkubwa.
Mkubwa. Ndio.
Sawa? Mungu ni mkubwa. Mimi si kwamba sikukuona. Nimekuona na nimekukamata siku nyingi tu na kukamata siku nyingi na kukamata. Lakini kwako hakuna nachoambulia kwa sababu wewe huna.
Hela.
Unaona hiki kiatu?
Nakiona baba.
Unaona kinavyong'aa?
Nakiona baba kiatu.
Hiki kiatu kila asubuhi lazima nipige kiu. Unaona hii
Kiu au kiwi?
kiwi?
Sawa.
Hivyo hivyo kiwi. Unaiona hii nguo?
Naiona.
Pasi. Takiwa kila siku nilipie umeme kupiga pasi hii nguo. Lakini wewe hujawahi niingizia hata 100. Even if na kukamata kila siku na kukamata kila siku. Kwa sababu wewe hela huna. Na ndio maana nikapita hivi. Kawa naondoka, si kwamba sikukuona.
Kwa umeniona kabisa, umeniona kabisa.
Nimekuona live wewe hivi.
Bila chenga kabisa yani.
Bila chenga kabisa wewe.
Kwa hiyo niliona nilivyokuwa nakuja hivi tumepishana vizuri kabisa.
Vile vile tu. Na sasa nikawa ninasubiri huenda utanisalimia maybe. Lakini hujanisalimia nikaona tu umeganda. Sijajua tatizo.
Asante ndugu yangu, tumefanya mambo aina gani ndugu yangu? Umeleta mambo ya kibwege ndugu yangu. Wewe ni mganga gani ndugu yangu? Eh? Umefanya mambo aina gani ndugu yangu? Mimi umenipa dawa ndugu yangu, umeniambia mimi sitaonekana na mtu yoyote. Napita barabarani one time tu nakutana na nyungu, askari ananiona tena ananigusa mgongoni kabisa, ananiambia unakuwa unapishana na mimi. Mganga gani ndio umeona nifanyie mambo kama hayo?
Unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Wewe mwanangu wewe jau, yani wewe mganga mimi niligundua kabisa mganga unaitwa Raje, mganga gani unaitwa Raje? Raje wenzako wanaimba muziki, umenipa dawa ndugu yangu, mimi natoka pale ndugu yangu natembea zangu barabarani nakutana na askari kabisa, na nimemwangalia kabisa, nimemwangalia kama ataniona, kumbe amenikwepa tu ndugu yangu, anakuja kunigusa kwa nyuma. Wewe jau ndugu yangu, mganga jau rafiki yangu da. Mimi najuta, mimi najuta, mimi najuta ni. Mganga gani sasa wewe?
Hebu subiria kwanza. Ongea, alafu inatakiwa uwe na point. Na la pili inatakiwa ukumbuke kuwa unaongea na nani.
Wewe so sikiliza, sio kwamba naongea na nani, wewe pointi zako sio za msingi ndugu. Umenipa dawa gani ndugu yangu na nimeona kitu cha aina gani? Mimi kwa nini naonekana? Mimi naonekana ndugu yangu na askari kabisa. Tena askari yenyewe mimi na ugomvi naye mkubwa. Umeona?
Sawa, nimekuelewa.
Ya.
Ila tambua kila kitu nilichokupa kiko sawa. Ushanielewa? Sijawahi kukosea hata mara moja. Tena usisababishe nikapandisha yaliyokuwa kichwani.
Wewe mwanangu hata ukipandisha yenyewe hapa baridi mimi naweza nikaruka na wewe fresh. Wewe umenipa dawa gani?
Mimi nakumind ujue damu yangu. Mimi nakumind ujue.
Una uhakika hizo dawa umetumia?
Mimi dawa ndugu yangu mimi nimezihifadhi zile.
Kijana, unataka kupandisha aliyokuwa kichwani, si ndio hivyo? Unajua hichi kitambaa kina maana gani?
Sasa samahani bwana mganga, mimi bwana mimi bwana
Sikia kijana, umesababisha kuyaleta yasiyoleteka, ila tambua, tambua kijana, unalofanya utakuja, watakuchachua, watakurandua kijana, sijui umenielewa. Na huyo askari amekushika tu bega, angetakiwa akupapase, akulandue kwa sababu ya uzembe wako.
Mganga.
Ni mzembe, ushanelewa? Hizo habari sinaga, nakupa dawa unapoteza masharti. Nini sasa?
Sasa mganga, mimi kweli hapa nilikujia juu ndugu yangu. Na nimegundua kweli akili zangu zimefanya mimi ndani ulivyonipa zile dawa nikaenda zangu kuzihifadhi. Alafu kitu kingine nimesahau ndugu yangu. Ule niambie natumiaje zile dawa, nimeshasahau matumizi yake.
Ndiyo maana ukaambiwa wewe kama Zuchu.
Kweli kabisa mimi nimeamini mimi ni kama Zuchu. Kweli kama Zuchu.
Yani wewe katika midananda haupo, katika lege haupo.
Sipo, niko kwenye taarabu.
Yani hizo rasta ni rasta kama alizosuka Zuchu, ushanelewa?
Rasta tu ya. Shakuelewa baba.
Inatakiwa sasa zile dawa nilikupa masharti, nilikupa dawa ngapi?
Mbili baba.
Kila dawa ina masharti yake, ila hukutaka kuyazingatia kutokana na mambo yako kichwani yalikuwa mengi.
Mbili.
Kijana, umevuruga, ila haujaribu. Tunarudi katika pointi, umeshanelewa, kwa sababu umepandisha yaliyokuwa mbali. Nilikuwa naenda sehemu yangu mimi, umenielewa? Sasa cha kufanya kijana, ile dawa ya majani
Ile ya majani ile nilipa mkono wa kushoto.
kwanza haujazichanganyisha,
Si. Nimezichanganya daktari.
hapo ndio ulipokosea. Sasa cha kufanya, changanya zote, zisage zote. Sasa sielewi utazifanya kama mahindi, utajua mwenyewe. Umeshanielewa kijana? Cha kufanya wewe, saga zile, ukishasaga jibarabaze, chunga tu, chunga kijana, huyo askari asikupitie upande wa kushoto. Akikupitia upande wa kushoto atakuchachua, atakulandua.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sasa mimi nataka nikupange kitu hichi kimoja.
Umeshanielewa?
Mimi hapa ndio mimi ni Zuchu, Zuchu nasema Zuchu, Zuchu, lakini mimi sio Zuchu kweli, sio ndio imbaani kama nilivyokuelekeza. Nisikilize nikuelekeze kitu kimoja. Dawa yako nikienda kuichanganya nikionekana mjomba, nikionekana hichi halali yangu.
Kila nilichokivaa hapa kina maana. Umeona hii ni ilizi.
Hata kama ni ilizi babu, mimi nakwambia hiyo ni mimi sina kuamini.
Umeshanielewa?
Mimi sina kuamini baba.
Ya,
Mimi sina kuamini. Hasa mjomba, one time jichanganye tena, one time hiyo jichanganye. Afu usitoe maelekezo akanyooka.
imeisha hiyo. Zingatia nilichokwambia.
Natamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavidavi nayo yone. Uzuri wako oh, unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita Sharukaniwavingunguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile. Kama hiyo mistari ushawahi kusikia kwa msanii yoyote mlete hapa. Kudada deki. Yes. Wananiita sharukaniwavingunguti kama unavyoona hapo Bongo Hood TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Mimi niko hapa mtaa huu. Mambo yetu ni yale yale. Tukija Najma, tukitoka Najma ni watoto. Acheni ushamba ujue. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sone vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu mu. Jibuni basi. Bana poa bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita sharukaniwavingunguti. Hii inaitwa Bongo Hood TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya Najma sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi tunaweka filamu moja. Kwa hiyo karibuni sana.
Tuko pamoja, nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.